Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Leo anakwenda kuzungumza kuhusu utajiri wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Bila shaka wengi juzi mliona Diamond Platnumz kwamba anaingiza milioni 113 kupitia YouTube yake, lakini pia Diamond Platnumz anaingiza milioni 70 kupitia ubalozi ama endorsement alizonazo. Lakini pia Diamond Platnumz anamiliki kisiwa chenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Mbali na hapo, Diamond Platnumz ana nyumba 11 pamoja na hoteli moja ndani ya Tanzania. Nikaona nimtafute hapa.
Hakuna mtu kama yeye kwenye dunia hii. Ikafikia hatua watu sasa wanatamba kuhusu magari. Akaona hili swala magari wanawatia watu wanyonge. Diamond akanunua gari zote za kifahari anazo pale uwani.
Zote ziko pale uwani.
Ili tu kuambia jamani msitambe, swala la kuwa na magari ya kifahari kitu cha kawaida, ni mambo ya riski tu. Diamond bro kaanzia huko. Kamwambie kaanzia huko kwenye vumbi.
Magala huko.
Kwa nini watu wanamchukia? Wakati Diamond miaka hiyo alikuwa Biskizi, alikuwa Baisa, alikuwa na huyo dogo Tabata huyo. Sitaki kumtaja, nampa viral tu.
Huyo huyo.
Huyo Umeona?
Huyo huyo.
Walikuwa watatu. Sawa. Dogo Kariakoo pale gerezani. Dogo anawasalimia tu ndugu zake, wanaimba vizuri sana na wako juu. Lakini walikuwa hamtaki. Wanamwambia, ah, wewe nini wewe domo mchafu, kaa pembeni.
Walikuwa wanamuita domo.
Mimi mtu mzima ujue, afu naona ujue. Dogo akaanza watu wengi wanamdharau. Ah, nini wewe mchafu na nini wewe? Sasa dogo alivyosusua yeye hakuwavimbia. Akawa anawasalimia vile vile. Wenyewe wakahisi kama anawang'onga. Kumbe mambo ndio roho yake ilivyo, yani hana yani hakai na kitu hapa. Sasa wasanii waige. Na ndio maana mfano wangu nasema ni msanii gani wa Nigeria au wa Uganda au wa Kenya wa nchi yote tu ambayo ametoa wasanii kama Diamond? Ni msanii gani mwenye namba kama za Harmonize? Ni msanii gani mwenye namba kama za Rayvanny? Ni msanii gani mwenye namba kama za Lavalava? Ni msanii gani mwenye namba kama za Zuchu? Ni msanii gani mwenye namba kama za Mbosso? Ni msanii gani mwenye namba kama za Queen Darleen? Watu wote wako chini wa nani? Ya Diamond Platnumz. Amewatoa kwa nia moja, hakuwa na kinyongo wala hajaangalia huyu ni ndugu yangu wala huyu mtu wa Mbeya, huyu wa Kigoma, huyu si Morogoro, huyu si Mkuria, wala huyu si ni John, huyu ni Hussein. Hajaangalia dini wala kabila wala nini wala rangi.
Nikawatoa watu.
Wasaidia watu wote. Hivi mfano nakupa. Matusi alomtukana Mwijaku Diamond. Wewe ndio mtu wa kwanza kumtoa duniani kumpeleka Qatar. Kwa mara ya kwanza hapa na ndege kwa kwenda Qatar.
Yako.
Kwa mara ya kwanza hapa na ndege kutoka, yani hatua gundu. Alomtoa gundu unamjua?
Hapana.
Platnumz. Kamtafutia visa kila kitu kila kitu. Kakamtoa gundu yani. Hakufikiria kisha kumtukana, kisha kumuungia tume, kisha kumchafua. Hajawaza hicho kitu. Mwero nzuri hicho kitu hana. Mimi na roho nzuri lakini simfikii Mondi bro. Ah, mimi na roho nzuri sana lakini simfikii Mondi.
Una roho nzuri lakini humfikii Mondi.
Simfikii Mondi rafiki yangu. Mondi ana roho nzuri sana. Mondi mnakaa wote hivi. Ah, tajiri. Huyo miayusho usimsaidie. Akamwambia, ah, cheni tu bana. Tuna maisha tunakufa bana. Maisha tunakufa. Mwanangu vipi? Kwa siku nilikuwa natokea ofisini pale. Tunatokea huko Mondi ofisini, tunashuka chini pale Wasafi. Niko na Mondi. Nadhani kuna picha nilipost pale tuko tuna juice. Mondi kagiza juice na mimi niko na juice. Tukaanza tupo pale. Juice aina moja. Mixer hiyo. Pale na juice yetu. Nikamwambia kwa wameingia weusi. Wale wengine weusi bado nani hajawa mkuu wa wilaya. Niki wale wengine pale weusi. Mondi alichukua juice akanipa juice tap akawakimbilia mablaza. Wakati ndio bosi pale ujue. Akawakimbilia afu kavaa bro, kama kaunda suti ujue ya blue. Akawakimbilia ujue. Alia.
Sema mwamba mtu sana. Kwa mimi na roho nzuri, lakini mwamba roho nzuri zaidi. Alafu kwa sababu tuko Zanzibar. Tuko pale tuna baada ya show ishaisha tuko pale. Yeye pale amekaa pale na watu wake pale, wageni wazungu nini. Akasema jamani msiondoke, tukaeni wote hapa tule tule. Saa 10 juu hiyo. Nimeagiza chips nyingi zije mle, chips kuku nini, mle wote ni wanangu vipi? Mimi nikawa nagawa pale vinywaji yani. Unajua mimi sio mtu wa vinywaji, nikawa nagawa watu ambao sababu pale kuna swimming pool kubwa pale, sio kaanguka. Nikawa nagawa wale watu. Hadi dakika mbili mwanangu mimi nagawa na mwomba naye anagawa. Yaani mimi na bosi wangu tukawa watu wa hudumu. Yaani bosi na mimi tukawa watu ndo. Shangaa mshikaji hatajisikia rafiki yangu. Anagawa pale. Yaani ule fulani hivi tofauti, na ndio maana huyu mwamba hawezi kushuka. Huyu mwamba lazima apate hela. Huyu mwamba roho nzuri. Kwa kuzungumzia subscribe hizi vitu vya kawaida. Yaani Allah kisha mjalia huyu. Na sisi tumo Diamond asiongee chochote, afanye kazi tu.
Issue ambayo kidogo watu wanapinga ni kwamba Diamond kumiliki kisiwa chenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Hapa kidogo ndio watu wanapinga sana. Diamond atamiliki vipi kisiwa hicho chenye thamani kubwa hiyo?
B moja
B 1.8.
Hapo hapo. Fact you fact. Gari ya Rolls Royce bei gani? Bei gani Rolls Royce?
Milioni 700 nadhani alisema.
Na ushuru wake. Oh, hiyo mwongea wewe sasa. Na ushuru wake. Tuseme mimi basi 700, ushuru wake ba 400. Bei gani? Hiyo ni B moja na 100. Sawa. Escalade 1 shilingi ngapi?
Escalade.
Ziko mbili zile. Zile B mbili na zile labda. Ukiweka ndani. Kuna ile ya ofisi, hii ya kawaida ambayo ofisi ina kompyuta na kila kitu ndani ya ofisi ile. Alafu kuna hizi hapa V8. Sawa. Alafu na pale pale ile Benz. Sawa. Kwa hiyo Diamond ni swala la hela. Kama kanunua hoteli toka miaka hiyo, hoteli tunahalia sisi hapa. Isa ukiwa umechoka, funguo hii hapa ya hoteli. Ka enjoy kule.
Ati?
Isa ukiwa umechoka, hii funguo ya hoteli. Kama una mtu wako na nini, ka enjoy kule. Funguo nayo. Funguo nayo. Ipo huko kwenye gari yangu.
Una funguo ya hoteli ya Diamond Platnumz.
Ya kule hoteli yake. Kwa hiyo hoteli pale iko open kwa ajili ya staff wake tu tuna enjoy. Haifanyi kazi bado.
Kwa hiyo
mwamba matukio haya. Sasa hivi tena inabidi sasa mfanye wasanii wengine ambao watafuta kiki hao sio nini. Diamond tumwache kwanza. Ni mwekezaji, mfanya biashara. Masusu juzi bungeni. Wakurugenzi wa TV wako hapa.
Pale bungeni.
Yaani tuko na mkurugenzi wa TV. Afu mbaya zaidi akawa amekaa juu pale. Hao wengine wakawa wamekaa chini. Maana yake YouTube yake, TV yake iko juu kidogo. Hao wengine Mungu huyu.
Kwa hiyo Diamond alikaa juu pale, wengine chini.
Maana yake huyu bwana kwanza ana hela. Licha ya kuwa na hela anasaidia watu. Lakini bwana hapa katikati hapa amebadilisha jina Sheikh Mansour.
Sheikh Mansour.
Sasa kama Sheikh Mansour huyu bwana huwezi kumtia chini.
Lakini kama anawakosea hivi mashehe.
Sheikh Mansour ni tajiri mmoja huko wa jamii za Kiarabu.
Miliki Man City.
Kwa ndo kama Diamond hapa. Diamond akitaka msanii yoyote, akihitaji tuseme mwanahabari yoyote, akihitaji sijui mtu yote ambaye ana ndo ameshikilia mji, Diamond ni simu moja tu. Simu moja tu. Mhariri yote akimtaka Diamond yoyote, director yoyote akimtaka Diamond yoyote, simu moja tu. Na ndio maana sisi tumeambiwa na Diamond marufuku, marufuku kuwavimbia watu. Msivimbe Isa, msivimbe, kweni fair na watu.
Kuwa normal tu.
Kweni normal tu. Sasa angalie sasa hivi. Mwangalie H Baba alipokuwa huku na kule, hata muonekano wake, hata ongea yake akabadilika. Huku sisi kwetu hamna uongo. Vitu viko ukipost unapost official, page inapostiwa hata ile official. Huyu bibi picha huku mwamba jimu yuko ndani, haendi si nje si mwana nje, huku mwamba atembei ovyo.
Huku mwamba apigi picha za kiki, anafanya kazi. Akimkisi mtu amkisi mtu kweli.
Fantana.
Filamu kabisa, na hii filamu kaingiza hela hapa, mabilioni ya hela. Hii filamu kaingiza hela. Hafanyi vitu kwa sababu tu anafanya, anatumia IQ yake, ana akili. My friend Platnumz, why? My brother. Why money? Many, many money, finish money, okay money. Okay. Hey, mwamba anatumia hela yule.
Diamond mwaka umeanza sasa hivi tuko mwezi wa sita. Tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa sita tunaona kabisa pale Diamond ana ngoma mbili tu, Zuena na Yatapita. Wakati huo Diamond Platnumz alisema kwamba Ramadhani ikiisha nitaanzia pale ambapo nimeishia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond mziki sasa hivi kama tuseme kama kaupepo kameondoka hivi kwa Diamond Platnumz.
Ni wajibu wasanii wote, ni wajibu washabiki wote wa Platnumz wote, ni wajibu kwamba mimi leo ukija nyumbani kwangu sio kama zamani, na muda mwingi sana kupumzika. Mimi leo na ratiba zangu. Diamond sio yule Diamond unamjua wewe. Diamond alikuwa ni msanii tu. Sasa hivi Diamond ni mwekezaji. Diamond mnunua hisa kwenye mabenki nini.
Kwenye muziki hayupo sasa hivi.
Diamond ana makampuni sasa hivi ni matatu. Nadhani bado sijaambiwa niyataje, sio official, makampuni matatu. Na kampuni moja ambayo iko au basi acha tu. Kampuni tatu. Sawa, ni mtu ambaye muda mwingi sana anawaza kutoa mishahara kwa watu. Anaajiri. Muda mwingi sana anawaza TV, radio haipeleki wapi. Muda mwingi sana anawaza wasanii gani waje, wasanii gani awapandishe, msanii gani atoke pale kuna foleni. Diamond yuko razi achukue muda wake miaka miwili kumsupport, kumpromote msanii wake. Hiyo roho hana msanii yoyote Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.